Maombi ya kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali inatakiwa tujichunguze katika maisha yetu na kila itwapo leo katika uhusiano wetu na Mungu, kuomba kwetu, kuishi kwetu, kutembea kwetu, kukaa kwetu. Je, uhusiano wetu na Mungu uko sawasawa ama haupo sawasawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ninaomba unisaidie kusoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na mstari ule wa 13 pale, na Mungu atakubariki. Mithali ile sura ya 8 mstari ule wa 13.
Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wake wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
ndio, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hayo ni mambo ambayo inatakiwa uyaelewe, mtu wa Mungu, wakati unapojaribu kumpa Yesu maisha yako na unapotaka Mungu akomboe na kukuponya na kukuinua, kuna vitu ambavyo ni lazima ukubali kuviangalia kwa umakini wa hali ya juu ili Mungu aweze kukusaidia katika hiyo neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Rudia tena hapo, mtu wa Mungu.
Narudia kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wake wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Maandiko yanasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani unapomcha Bwana, kumwabudu Mungu, kumfuata Mungu, kumwomba Mungu ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kiburi na majivuno,
Kiburi na majivuno,
na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
na njia mbovu, Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Amen.
Haya ni mambo ya muhimu ambayo inatakiwa uyaangalie. Na wakati tunaendelea hapa, hebu jioji katika haya kwenye moyo wako, uko nayo? Na kama uko nayo, basi jioni ya leo na siku ya leo amua kutengeneza na Mungu vizuri ili uweze kuona matokeo, kwa sababu amesema kabisa vitu vya namna hii anavichukia: kiburi, majivuno na kinywa cha ukaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema anakichukia. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unitakase jioni ya leo. Naomba utakase nafsi yangu, mawazo yangu, kinywa changu na maukaidi wangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba kibali jioni ya leo, ukaniponye na kuniinua. Amen. Hebu mpe tena Yesu sadaka ya makofi kabisa. Hakikisha katika hili unaweka sawasawa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha katika neno hili unaweka mipango yako sawasawa na Mungu vizuri kabisa. Na ndio maana nikasema leo tuko na maombi ya kutubu mbele za Mungu. Inaweza ikawa maombi yako yamesimama kwenye anga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Aidha kinywa chako, ukaidi wako, kiburi chako kimezuia mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Ninakukumbusha muombe Mungu rehema katika kila safari ya maisha yako. Usiwahi kujisahau. Kuna mahali umekosea, kuna mahali unasikia hatia ya kiroho ndani yako. Usiwe na kiburi. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu anasema anachukia kiburi. Bwana Yesu asaidie sana. Unasikia kabisa una hatia ya kiroho ndani yako, kuna hukumu ya kiroho kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali ambapo una kiburi ndani yako. Biblia inasema katika neno lake, ni heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kwa hiyo ondoa kiburi. Unasikia kuna mahali hauna amani na Mungu, nenda kwa rehema, utabarikiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kuna wakati mwambie Mungu akurehemu. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, usikimbilie tu kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu kabla haujatengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hao hawaelewi ya kwamba kuna kitu kutengeneza mahusiano yako na Mungu kabla hujampelekea haja za maisha yako, hoja za maisha yako. Kuna mahali inatakiwa ujaribu kutengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri kwanza kabla hujampelekea hoja yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa, kwa sababu mpaka vita zije kwenye maisha yako, mpaka hali ngumu zitokee kwenye maisha yako, lazima kutakuwa na milango wa kadha wa kadha imefunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kabla hujapeleka hoja zako mbele za Mungu, hakikisha mahusiano yako na Mungu yako sawa sawa. Tengeneza vizuri na Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali unahukumiwa kiroho na wewe unaona kabisa kuna jambo haliko sawa na Mungu na maisha yangu. Kwa hiyo jaribu kutengeneza kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Mungu ndiye anayeponya. Mungu ndiye anayebariki. Mungu ndiye anayefungua watu. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Sisi ni waombaji. Sisi ni madaraja tu ya kukutanisha wewe na Mungu. Na Mungu, ikiwa hauna mahusiano mazuri na Mungu, hauwezi kupokea chochote, hauwezi kupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali inatakiwa ili kupokea ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu katika taratibu za Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali utazidi kuchelewa kwa sababu haupokei kutoka Mungu, hayako sawa sawa. Kwa hiyo kabla hujaomba hicho Mungu unachotaka kupee, hakikisha unakuwa na moyo wa kujitakasa, wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa karibu zaidi ya kuwa na kiu ya hicho unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kiu yako ya kutubu iwe juu zaidi ya ombi lako unalotaka Mungu akupe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa ukitengeneza kwa namna hiyo, hiyo ni imani ya pekee ambayo itasababisha mahusiano yako na Mungu yawe karibu kabisa, kwa sababu kinachotutenganisha sisi na Mungu katika baraka na majibu kutoka kwetu ni dhambi zetu, ni mahusiano yetu hayako sawa sawa na jinsi anavyotaka yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kabla hujataka kuona kile unachotaka kuonyeshwa na Mungu, hakikisha kwa asilimia zote unajikabidhi kwa Mungu, unajikagua, unajihoji, kwa sababu anasema yeye halinganishwi, yeye hafananishwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa Hiyo ni lazima ujitengeneze zaidi anavyojitengeneza wakati wa sherehe fulani. Unajipamba na kujiremba na kujipodoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ukienda kule angalau uonekane ni wa tofauti. Sasa ni zaidi ya jinsi unavyomtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima unapoenda unyenyekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Uonekane ni wa tofauti, uonekane umemkubali ya kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yako. Anaweza akafanya lolote juu ya maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo usiende kikawaida kawaida. Unapoenda kwa Mungu, hakikisha mahusiano yako wewe na yeye yako sawa sawa. Unaenda mahali ambapo ni very special. Sema amina na utabarikiwa kuliko chochote ambacho unaweza kukifikiria huku duniani, kwa sababu vyote ambavyo unavyoviona chini ya jua ambavyo ni vyema, vyote vinamuhusu yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo hakikisha kabla hujataka unachotaka kukipata kutoka kwake Mungu aliye hai, uhusiano wako na yeye uko kwa kiwango cha juu kabisa, cha heshima kubwa kabisa kuliko chochote ambacho unakiheshimu. Nisikilize, ninarudia kukueleza, Mungu ndiye anayeponya, Mungu ndiye anayebariki, Mungu ndiye anayefunga hatima ya maisha yako. Yeye ndio anayejua uhai wako wa kesho, kila unachotaka kuhusu kesho, yeye ndio anayekijua. Bwana Yesu asaidie sana. So be careful sana wakati unamkaribia, jikague. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio maana ninasema ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu, sisi tukitamka neno lolote itakuwa ni rahisi kupokea. Ukifarakana na Mungu hauwezi kupokea kwa namna yote ile. Kuna mahali unasikia umemkosea Mungu, omba Mungu akurehemu. Sema amina na utabarikiwa. Tengeneza na Mungu, mwombe Mungu msamaha, sababu neno lake linasema afichaye dhambi zake hatasamehewa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Ongeza kiwango chako cha imani. Usikubali kuendelea kuishi maisha ambayo ni ya kumchukiza Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele zake, hakikisha unajikagua kabla ya kumwita. Bwana Yesu asaidie sana. Usifiche chochote. Hapo ndipo tunapochelewa watu wa Mungu. Hapo ndipo tunapozubaishwa na adui. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema katika neno lake, mimi sifananishwi, silinganishwi. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tamani sana mtu wa Mungu kuweka mahusiano yako vizuri na Mungu. Amua kubadilika, amua kujichunguza kabla ya kumsogelea. Ana kila jambo jema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Na utambue ya kwamba jinsi ulivyokaa hapo ni yeye. Kwa hiyo kama ni yeye, hawezi akakuacha kukujibu chochote unachotaka juu ya maisha yake, ila anachotaka Mwenyezi Mungu, wache mambo ya kufanya mazoea ya kwako na yeye. Anachohitaji yeye ni utaratibu aliokuwekea. Bwana Yesu asaidie sana. Atashuka kwenye amri zake 10, ataangalia. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ataona utabarikiwa. Ataangalia namna jinsi mahusiano yako wewe na yeye katika ibada zake, ataangalia. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama unajiona mahali ambapo hauko sawa sawa na mipango ya Mungu, hakikisha unatengeneza hayo mazingira mazuri ya kunyenyekea, ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote kuhusu yeye, ni lazima ujikague kwanza, ni lazima utengeneze kwanza, ni lazima uombe toba kwanza, ni lazima uombe rehema kwanza. Manake ameweka wazi, afichaye dhambi zake hatasamehewa, anayezificha. Kwa hiyo kumbe inatakiwa ni nini? Inatakiwa huyu mtu azitubu kwa kinywa chake, ndio malango yaweze kufunguka, naye aweze kusamehewa na vitu vingine viweze kufunguka. Sema amina na utabarikiwa.